Mashemasi wetu kama tungefanya kazi serious, tungepunguza idadi ya watu ambao tunawafuta kwenye makanisa yetu. Ukiona idadi ya watu wanaofutwa imeongezeka, ina maana kwamba mashemasi hawafanyi kazi vizuri. Maana ilitakiwa kabla mtu hajafikia ile level, kabla hawajapeana mimba, tujue mwenendo mbaya mapema ili tuwasaidie. Ila tunasubiria tu. Na siku hizi pia tuna shida nyingine, nadhani imeongea sana mzee Lekundayo hapa, tunaogopa lawama. Na mimi nataka nikwambie hivi, bora ulaumiwe na binadamu kuliko kulaumiwa na Mungu. Msione hapa hivi ninaongea hapa, naongea. Shangazi yake baba mpaka sasa hivi yuko kule milima ya Upare kule. Bibi, mimi namuita bibi. Yaani alitunyoosha. Upo kanisani tu amekaa, tunamwangalia kwanza amekaa wapi. Maana hana mchezo. Mmekaa mnaanza kunong'ona kanisani. Atakuja straight. Anakuambia tu wewe utaenda eneo husika. Na nakumbuka ilikuwa ni nyuma ya jengo la kanisa hapa. Atakufinya vilivyo. Alafu anakuambia tulia kimya, uingie kwenye ibada, usisumbue tena. Sasa mimi kuna siku yalinikuta nikafinywa mara mbili sabato moja. Na kilichofanya nifinywe mara mbili, mara ya kwanza tunapiga story na mwenzangu, tena tumekaa viti karibu na kwaya hapo, kumbe bibi katu. Sasa wakati anaangalia akanikuta mimi ndio nanong'ona. Kwa hiyo story nilikuwa namuuliza mwenzangu, ehe, ikawaje? Bibi alipokuja tu akaniambia, akamwambia mwenzangu umeniponza. Nikaenda nikafinywa vya kutosha. Akaniambia rudi ndani utulie. Nikamwambia sawa. Nikaingia. Kuingia mwenzangu ananiuliza, ulikuwa unaambiwa nini? Alafu sasa mimi nikamwambia nyamaza. Anambia niambie kuna nini? Nikamgeukia tena nikamwambia acha kunisumbua. Bibi akaniona tena. Akaja, hivi wewe husikii? Siku hizi ukigusa mtoto wa watu ni kesi. Anasema tuonyane. Haleluya. Angalieni makanisa yetu sasa hivi jinsi yalivyo, kwa sababu maonyo yamepungua. Kila mtu anaishi kama anavyotaka. Saa imefika, kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, tusiache kuonyana. Na nikwambie wewe unanitazama hapa, usije ukaanza kusema mashemasi sijui na wewe unanitazama hapa. Ukiona kitu kwa mtu hakiko sawa, wewe ndiye shemasi wa wakati huo. Nakumbuka mwanasheria anasema jirani yangu ni nani? Wewe ambao umeona kwa wakati huo, shughulika haraka sana. Mungu atusaidie sana. Hali ya kiroho ya kibiblia na ya analojia sio ya kidijitali. Yaani hali ya kiroho ya kibiblia sio ya hizi digital, ni analog. Hebu niweze kuiweka vizuri. Digital ni kitu kisichoonekana, si ndio hivyo eh? Biblia za digital, soft copy za kwenye simu zetu. Lakini analog ni ile Biblia tunayoishika na inavyoonekana. Hali ya kiroho ya ukweli itaonekana kwenye maisha ya mtu. Kuna lugha siku hizi inasema, msinisumbue mimi bana. Mungu anaangalia moyo. Si unasikiaga hizo kauli eh? Hey, Mungu anaangalia moyo. Ni kweli Mungu anaangalia moyo, sikatai. Lakini kiujazacho moyo tutakiona katika midomo. Kwa taarifa yako, mtu aliyevaa kaptula iliyotoboka huku alianza kutobokewa wapi? Turudi, tumejifunza hapa kwenye somo lililopita, watu wayaone matendo yenu, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Lazima itaonekana katika hali ya kawaida. Matendo ya vitendo Na halisi ya wema, neema, msamaha, huruma, hofu na kuabudu yana maana pale tu yanapohusika moja kwa moja kianalojia, yanapoonekana. Kwa tukisema tusimame tuimbe wimbo, hapa naongea na ndugu zangu wa Sabato sasa, naomba mnitazame vizuri. Mimi ni Msabato wa kuzaliwa. Kwa usije ukanitazama sasa ukasema sasa pastor, kwa nini unatutishia kwanza? Mama yangu alikuwa mwinjilisti wa vitabu. Baba yangu alikuwa mzee wa kanisa, tena missionary kule Mwanza. Alienda mpaka visiwa huko vya Ukerewe huko kote. Kwa hiyo nimezaliwa katika hii imani. Nataka niwaambieni hili mlibebe na tukalifanyie kazi. Angalieni ibada zetu za nyimbo. Hazina mguso kwa sababu hatuimbi katika roho na kweli. Yaani tunakimbilia ile hali ya kitaalamu zaidi. Nikisema kitaalamu unanielewa eh? Ngoja niende kidogo deep kidogo. Ukiangalia ibada iliyotengenezwa katika mfumo ulionyooka na taratibu. Unajua ibada ya Kikatoliki imepangiliwa kweli kweli. Academically. Wewe nenda siku moja. Kwanza tu umbo la kanisa linakutisha. Maana limetengenezwa tu lenyewe limepanda huko kule juu kabisa, ukiangalia huoni mwisho kule mpaka pale juu basi. Alafu nje kuna mnara. Alafu kwanza anaendesha ibada amevaa nguo maalum. Kuna vijana ambao wanamzunguka. Kwanza ili asichanganye mafaili, haongei vitu kutoka kichwani kama kina Mbaga, anasoma. Alafu anamalizia hili ndilo neno la Mungu. Umesikia tayari wameshaanza kujibu. Kwanza tu ukiangalia mishumaa iliyowekwa hapo, chetezo kinatoa moshi. Tuko sawa sawa? Ile ukifika sasa, unaweza ukacheza hapa mkono ukabaki wapi? Jukwaa inabaki kwa heshima yote. Ukitaka ufurahie ibada kwa vitendo, wimbo wowote wa kitabuni ukiimbwa, kwaya ikiimba hapa, ule wimbo uchukue katika moyo wako. Utauona jinsi unavyopaa ndani yako na kukupa nguvu ya kiroho ndani yako. Unajua ni kwa nini wakati mwingine msije mkaona kama tumekuwa wakali sana? Kwa nini wakati mwingine hatupendi sana midundo iliyopitiliza? Unaliona ninachokisema eh? Ni kwa sababu inakwenda kuhamasisha zaidi msisimko kuliko ibada. Kuna namna inatakiwa ibada yako iwe ni ibada inayoonekana. Hata mtu akipita hivi anasikiliza, anasema hapo kuna watu wanaomwabudu Mungu. Njoo uone hii ya kujibizana inategemeana na tamaduni pia. Kama tunavyofanya hapa ni tamaduni pia. Ukienda kwa baadhi ya maeneo ya wazungu, ukiwa mnajibujibu sana hii emeni emeni, wanakuangalia. Vipi huyu? Ila nenda kwa Marekani weusi au wale ambao wana mchanganyiko. Wao umesoma fungu hujamaliza tayari kule ameshashangilia tayari. Nilienda kwa watu wa huku Durban, South Africa. Nilishangaa sana, nasahau kidogo kabila lao maana nimezoea zaidi Wazulu, lakini nadhani wanaitwa nadhani Watosa kama sijakosea, wana jina lao fulani hivi. Fungu kuu unasoma fungu kuu. Yaani ile tu unasoma tu. Kwa mfano hili fungu ulisoma hapa. Yaani kusoma tu fungu. Ndume inasema kule inakwambia soma tena. Soma tena. Yaani anakuhamasisha mpaka unasema unaongea na watu, unahubiri, unaongea na mtu, unasikia umeongea point, mtu kule anasema hiyo ya kwangu kabisa mimi. Sisi huku unamkonyeza mwenzako. Ya nani Juma ya kwake. Lazima ionekane. Hakuna uhalisia wa kimtandao unaoweza kuchukua nafasi au kuzidi mguso halisi wa binadamu moja kwa moja. Natoa onyo hapa. Tuna YouTube channels nyingi zinaendesha ibada.
Tunatazama mahubiri popote pale, hata sasa hivi hapa ninapoongea kuna zaidi ya watu 400 500 wanaangalia kwenye YouTube channel. Lakini nataka nikwambie hivi, channel za YouTube hizo, Zoom hizo nini, haziwezi kufikia sehemu ya watu wanaoonana kanisani moja kwa moja. Haziwezi kufikia hiyo kabisa. Jinsi tulivyokaa hapa kuna mguso wa kiroho ndani yake. Kuna namna ambavyo unasikia huko kwenye darasa la lesoni unajadili na mwenzako. Na sisi wengine ambao tumezoea kuongea kwa vitendo, kuna saa nikiongea na mtu nasikia kumgusa bega. Unanisikia? Kwenye mtandao huwezi kugusa bega la mtu. Turejee katika madhabahu na kwenda makanisani. Acha hii habari ya kusema mimi nitaangalizia nyumbani. Tutarusha ndio, lazima tutafanya hii, hatuwezi kuacha. Lakini tumelenga watu ambao wako mahospitalini. Tumelenga watu ambao kwenye mazingira ambao hawezi kuja kanisani. Kama unaweza kuja kanisani, hudhuria ibada ya moja kwa moja. Kuna nguvu ya kiroho katika umoja wa watu. Moja kwa moja kabisa. Nguvu ipo. Na ni mkakati wa shetani kabisa kutuvuta na kututoa nje ya makanisa. Shetani akihitaji akuchukue lazima akutoe nje ya zizi. Mchungaji Mjema, naomba nikuulize hili swali na lengo tu la kufundishia. Hapa kwako hapa kwenye hili kanisa. Una makanisa mangapi? 4. Tuongelee hili ambalo tuko hapa. Siku ya Jumatano wanakuja watu wangapi kwenye ibada? 30. Siku ya Sabato 300. Umeona tofauti eh? Jumatano watu wangapi? Siku ya Sabato watu wangapi? Kuna shida. Tumekosa kitu kinaitwa fellowship. Kimekosekana. Mimi natamani wakati mwingine tukiingia kwenye mfungo, ule mfungo ambao tunafunga kama kanisa, na lazima makanisa yajifunze kufunga kama kanisa. Tuwe na mambo ambayo tunafunga na kuomba. Ile siku ambayo mmefunga na kuomba, hakikisheni ya kwamba mnatengeneza futari ya pamoja. Watu wafuturu wale pamoja. Kuna tofauti kabisa ya meza ya Bwana na ushirika. Usije ukachanganya. Ule unaitwa ushirika mtakatifu, lakini ushirika wa kawaida ni huu wa kula pamoja. Na ikiwezekana siku za Sabato anzeni kutengeneza staili ya kula pamoja. Huu ushirika ufufuliwe. Mungu atusaidie sana. Sasa ina nguvu pia kisaikolojia. Wanakiri wataalamu kwamba kitendo cha sisi kuwepo pamoja hivi, tunashare nguvu, tunashirikiana nguvu. Nakupa mfano. Mliwahi kuona video moja ambayo ilisambaa, ambayo wameonyesha mashine, japo wanasema zinatarajiwa kutumika, lakini baadhi ya watu wanasema hakuna, zimeshatumika, lakini kwa siri. Ni kwa sababu ethics ya kibinadamu hairuhusu wanabiolojia kufanya matendo kama hayo. Mmewahi kuona watoto ambao wametengenezwa kwenye mashine? Mliziona hizo eh? Ya, ni tafiti ambazo wanasema wengine wanatuambia tu ile ni video tu imetengenezwa ili kutuonyesha ya mbeleni, lakini wengine wanasema hakuna, tayari imeshatengenezwa. Sasa iko hivi, mtoto ambaye ameishi tumboni, ameundiwa tumboni, namaanisha hivyo, nikisema hivyo mnanielewa. Yaani anaishi tumboni mpaka miezi 9 ifike, yuko tumboni, ana share hisia na mama yake. Haleluya. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni kwamba mama anapomnyonyesha mtoto, wakati amemshikilia mtoto anamnyonyesha, wanasayansi wamethibitisha kuna namna fulani ya neurotransmitters ambazo zinapeleka taarifa kutoka kwenye titi la mama hadi kwenye ubongo wa mtoto. Ndio baadaye unakuta mtoto anakuwa na ile hali ambayo tunaita humanity, humor. Ndio maana inaitwa human being, anakuwa na utu. Sasa mimba imetungwa kwenye chupa, kwenye mashine namaanisha eh? Si unanielewa nikisema hivyo eh? Usije ukachanganya. Kuna hii mfumo sasa hivi ambao wanaweza wakatoa wakaundia kwingine, sitaki kuongelea. Kanisa letu lina msimamo wake, sisemi huko. Lakini hizo chupa zao ambazo wanatengeneza, ananyonyeshwa kwenye chupa hivyo hivyo, alafu anakuja kuishi na sisi, hana humor, alafu umfanye kuwa polisi. Aliongea Elon Musk.
Elon Musk mnamfahamu yule ambaye ni mwanasayansi mkubwa na tajiri mkubwa duniani. Aliongea maneno haya na alianza kusema hivi, mark my word. Akarudia mara mbili, mark my word. Sijui nitumie neno gani rahisi hapo. Kama sikiliza maneno yangu au shikilia na au pigia mstari, ingekuwa ni Kiswahili cha kwetu. Pigia mstari maneno yangu. Anasema hivi, artificial intelligence, hizo akili zinaitwa akili Nini? Hebu ongee mmoja nisikie vizuri. Akili bandia. Safi. Anasema akili bandia ni hatari huko tunakoenda kuliko kitu kingine chochote. Hatujaenda mbali, juzi kuna ndume imekanyagwa na robot. Wanasema robot amechanganya kati ya binadamu na mzigo. Artificial intelligence. Huko tunakoenda ni hatari. Kuna bwana mmoja namfuatilia sana, ni profesa wa Harvard University. Jina lake la kwanza ndo nimelikariri tu maana linafanana la kwangu. Yeye anadili na masuala ya binadamu kurudisha umri nyuma, ambaye niliwaambia habari zake hapo kwamba ukiangalia picha yake akiwa na miaka 45, 40 na sasa hivi ana miaka 50, na wakati ana miaka 50 na kitu, ukiangalia picha yake unamwona ni mdogo kuliko akiwa na miaka 40, kwa sababu amejua namna ya kureverse umri wake. Yupo kwenye tafiti na anafanya hivyo mwenyewe. Siku moja wakati anahojiwa kwenye television, akaulizwa swali na mwandishi wa habari, je, unaweza kuchukua kinasaba cha binadamu ukaunda kitu kingine? Anasema ndio, tunaweza kuunda hadi viungo vya bandia kwa kutumia vinasaba, ila ethics haituruhusu. Sasa maswali, ulijuaje unaweza? Sasa anasema mchungaji, unaenda wapi? Nataka uelewe hili. Mungu amelitengeneza kanisa liongelee maonyo haya ili kanisa libaki katika mstari wa kuzaa na kuzaliana kwa njia halali. Namba mbili, Mungu analionya kanisa ili liwe katika mstari sahihi kabisa wa kubebeana mizigo, maana tuna changamoto nyingi. Msione watu wamekaa hapa hivi wametulia hapa. Msione watu wamekaa hapa, watu wana mizigo mingi. Tusipojua kubebeana mizigo, ndio maana unashtukia tunasikia mtu amejinyonga. Na tukisikia mtu amejinyonga tunakuwa mstari wa mbele kuhukumu. Haendi mbinguni huyo. Unajuaje? Hata mimi zamani nilikuwa nasemaga wanaojinyonga wote waendi mbinguni. Nilivyokuja kusoma psychology nikasema Mungu nisamehe, maana nilikuwa sijui kuna ugonjwa wa akili ambao unaweza kumpata mtu na akajinyonga. Na mara nyingi unasababishwa na msongo wa mawazo. Nilimpenda mchungaji mmoja na mwingine sikufurahia matendo yake kule Kenya. Nianze na ambayo sikufurahia. Muumini amelala kanisani, mchungaji akasogea. Akasema, "Hey, hii mburura nayo imelala hapa. Haya, nyanyuka." Akamtoa yule akaondoka moja kwa moja. Si entertain watu kulala kanisani, usije ukaninukuu vibaya. Lakini kuna mtu mwingine alivyokanyaga kanisani alisikia amani. Maana ametoka kwenye msongo usiku wa vitisho vya kuuawa, kelele zisizofaa. Ile amekaa tu kanisani sema, oh, nimekuja mbele za Bwana. Mwacheni apumzike mbele za Bwana. Najua kuna watu tayari wataninukuu vibaya. Pastor Mbaga amesema watu walale kanisani. Lakini nawaambieni watu wana mizigo yao hapa hamjui. Mimi mnione hivi, mniache hivi, Mungu amenisaidia kuona mambo ya watu mengi na ninakuwa na nidhamu kila siku. Nikiona watu najifunza kunyamaza, naepuka kulaumu, naepuka kuhukumu, kwa sababu na mimi nilikuwa kama wewe, ila nilivyojua uhalisia wa maisha nimenyamaza kimya. Kimya kabisa. Unaweza ukamwona mtu ana hasira na kujibu mbovu, huhusiki na ule mgogoro, ana mgogoro wake huko kichwani. Unamwona mtu anaongea mwenyewe, ana vikao kichwani hapo. Wajumbe hawakubaliani ajenda. Anashindwa nilipe ada kwanza au nilipe kikoba. Kwa mjadala unakuwa ni mzito. Wakati nachunga kule Kitunda nilikuta rafiki yangu mmoja jioni, natoka maeneo ya Kitunda stendi naenda huku Nyantira huku natembea. Nikakuta ndume iko mbele inaongea na inasonya kabisa. Kusogea karibu ni mshiriki wangu.
Na vipi? Pastor, habari za siku wewe? Ulikuwa unaongea? Nasema mimi nimeongea. Na aliongea mpaka nikamkumbusha kabisa, maana alikuwa anasema mwenyewe, anasema nimechoka, sikubali. Kiurahisi rahisi hivi. Sasa kumbe ana mgogoro huko kichwani. Tubebeane mizigo. Haleluya. Tubebeane nini? Sasa kuna baraka Mungu anahitaji akupatie. Lakini swali ni hili, utaipokea kwa ajili ya kusaidia watu au kuumiza watu? Mchungaji Elisha, fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Fungua ile sura ya pili. Sura ya 9, samahani. Yes, sura ya 9. Hebu anzia mstari wa, una Kiswahili cha kisasa au cha zamani? Cha kisasa ndio nakitaka hicho hicho. Haya, anzia mstari ule wa 6.
Korinto wa kwanza sura ya 9 aya ya 6. Biblia inasema, au ni mimi tu na Barnaba ambao
Ni Wakorinto wa pili, samahani. Ni wa pili pastor. Samahani sana. Ni Wakorinto wa pili 6.
Wakorinto wa pili sura ya 9 aya ya 6.
Mstari wa 6. Ndio.
Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
Ndio.
Kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu mpenda yule mwenye kutoa kwa furaha.
Stop hapo kidogo. Naomba mnitazame. Leo naongea mpaka haya masaa kwa sababu nina lengo nataka tulifikie. Inapokuja hoja ya kutoa kitu kwa mtu, iwe ni neno la faraja, iwe ni kwenda kwenye msiba, iwe ni kwenda kumwona mgonjwa hospitalini, iwe ni kutoa sadaka, toa kwa moyo, wala sio kwa kulazimishwa. Ndio maana mara nyingi sana sipendi ile staili ya kuchangisha ujenzi wa makanisa sijui nini, wa kufunga milango. Hatoki mtu hapa mpaka zote zitoke. Zitatoka, utapata pesa, ni kweli kabisa, mtafikia lengo mlilokusudia. Lakini hao watu hawajafanya ibada, ila walitoa kwa kulazimishwa. Sasa yeyote ambaye anatoa kutoka moyoni, kanuni ya kwanza inasema kwa kadri ulivyotoa ndivyo utafanya nini? Utavuna. Kwa hiyo kama umetoa shilingi milioni 10, lakini kwenye moyo wako ulikusudia kutoa shilingi 100,000, ila ukalazimishwa na mchungaji Mmbaga ukatoa milioni 10, sikiliza vizuri hapo, Mungu atakulipa kwa mujibu wa 100,000. Tumeelewana hapo? Nirudie tena. Wewe kwenye moyo wako ulipanga kutoa shilingi laki, lakini Pastor Mmbaga akakutikisa kweli kweli na mikwala mingi kabisa, ukatoa milioni 10. Baraka itakayokujia ni ya shilingi laki, kwa kuwa kiwango ulichokitoa kutoka moyoni ambacho Mungu anakitambua ni 100,000. Tunaanza kuelewana sasa hapo? Lakini wakati huo huo ukipata msukumo wa Roho Mtakatifu, wewe ndani ya mwili unasema nitatoa shilingi 100,000, Roho Mtakatifu anakuambia toa milioni 1, kwa kuwa msukumo ni wa Roho. Haleluya. Una thawabu yake zaidi ya kile ulichokitoa. Soma fungu la 7, Pastor. Kila mmoja.
Aya ya 7. Biblia inasema kila mmoja basi na atoe kwa kadri alivyoamua, kwa moyo na wala si kwa huzuni, au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha.
Ndio. Ndio. Asante sana. Anayetoa kwa furaha. Nenda fungu lile la 8.
Aya 8 Biblia Takatifu inasema, Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayoyahitaji.
Nitazameni wote, niangalie sasa, niulize swali. Ni kitu gani unataka Mungu akutendee? Usiniambie mimi, usiniambie. Lakini kila mmoja hapo ulipo tafakari ambacho ingetokea Yesu yuko mbele yako, pop, anakwambia mwanangu, nimekuja nitajie vitu vitano vya haraka nikupe. Usije ukanitajia mimi. Viseme ndani ya moyo wako sasa hivi hapo. Chochote ambacho unakijua sema hiki. Hiki. Niliwaambia kuna mtu mmoja ambaye alitembelewa na Mwalimu Nyerere. Mwalimu ameenda kutembelea huko vijijini, akakumbuka kwamba alisoma na rafiki yake mmoja maeneo ya kanda za juu kusini. Akasema fulani yuko wapi? Akamwambia yuko sehemu fulani hapo, twende ukamwone. Mwalimu Nyerere akaenda. Yani kitendo cha kusema Nyerere anaenda pale, si unajua automatic kuna ambao wanatangulia kule mbele. Wakaenda kwenye ile nyumba wakaitanda, wakafika vizuri pale, wakazunguka, usalama uko sawa sawa. Nyerere akaingia mpaka pale ndani, akamwona rafiki yake. Aisee, ndugu yangu, miaka mingi tumepotezana tangu shule bwana. Basi nimekuja tu nikusalimie ila naondoka. Sasa niambie nikufanyie nini? Jamaa akasema mlango. Si unaona hapa nimeweka mlango wa bati? Naomba unisaidie uniwekee nini? Mlango. Askari wa mzee Nyerere, yani kama anataka kusema unapata ofa ya kuongea na rais unaomba mlango. Mnakumbuka kuna mtu mmoja aliulizwa na Yesu akaambiwa wataka nikufanyie? Yule jamaa alikuwa smart kuliko wote. Badala angemwambia Yesu nataka milioni 100, si angepata? Lakini akasema hizo sio kitu, macho yangu yapate kuona. Chochote unachokihitaji anakuambia baada ya kuzingatia hayo yaliyotajwa hapo juu. Sasa ndipo fungu la 8, piga picha kile unachokihitaji. Tusome fungu la 8 sasa, pastor.
Na aya 8 Biblia inasema Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayoyahitaji.
ndio, Aha, stop hapo. Kumbe kuna vitu unavihitaji, lakini nakwambia mpango wa Mungu ni kukupa zaidi ya kile unacho. Ukiona una vitu vya kadri hujapata ziada, huo sio mpango wa Mungu. Narudia tena, ukijikuta una vitu ambavyo vinatosha wewe tu na familia yako, huo sio mpango wa Mungu. Mungu ameuangalia moyo wako, amekuchunguza, amegundua hufai kupewa ziada. Na niliwaambieni kuna watu hapa mpaka Mungu abadilishe mioyo ndipo atapokea baraka inayotajwa hapa. Maana hata kabla hujapewa kile kikubwa, kidogo ulichopewa unatishia watu kanisani. Viatu tu, kanga tu. Kuna watu wanawahi shule ya Sabato sio kwa sababu wanapenda kuwahi, ila mumuone siku hiyo ana gauni jipya. Na gauni lake usiliguse. Msogelee uone. Sogea. Unajua bado jipya. Hii formula ichukue, itakusaidia kwenye maisha. Naongea na wainjilisti na watu wengine wote, ichukue kwenye maisha yako. Ni formula ambayo tumeizoea, lakini muombe Mungu akupe. Ni simple. Bwana huwapinga wajikwezao. Pingana na kina mchungaji Mbaga, pingana nao na kina Pastor Mjema, pingana na kina mchungaji Elisha, pingana nao, hakuna shida yoyote. Lakini hakuna vita mbaya kama kupingwa na Mungu. Moja ya sababu ambayo nasema ogopa kiburi, sio kwa sababu kiburi ni kibaya tu, ni kwa sababu anayekupinga ndiye anayemuogopa zaidi. Maana Mungu anawapinga wote wanaojikweza, bali wanyenyekevu atafanya nini? Na nimewaambieni ndugu zangu wote mnaonisikiliza hapa, tusiongee unafiki, tuongee ukweli kabisa. Tuko mbele za Mungu. Kila mtu ana elementi za kiburi. Ni Roho Mtakatifu peke yake anaweza kukiponda. Usije ukajidai ukasema lakini mimi sina. Hakuna ambaye hana hapa.
Kila tabia mbaya unayoiona iko ndani ya mtu kibiolojia, ila zinatofautiana tu. Kubali kunyenyekea ili Mungu akukweze kwa wakati wake. Anasema Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji. Samahani mchungaji, nataka tu nisome kwa spidi kidogo, samahani. Anasema utanisomea fungu la 10 hapo baadaye. Anasema Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachokihitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema.
Amen. Amen.
Ai. Yaani nafikia level Mungu anasema nakupa zaidi ya kile unachohitaji, alafu nitakuongeza tena zaidi. Lakini ukitaka nikuongeze zaidi, vitu vyako vitumie katika kutenda matendo mema, katika kazi njema. Nilikuwa namwambia Pastor Mwanga hapo kwamba Pastor, kule CTF siku moja ukija, natamani kuna maeneo ukayatembelee kidogo, ukaone kazi ambayo ilifanywa na mtu ambaye anafanya kazi ya kunyoa nywele, kinyozi, mwinjilisti, namshukuru, hebu simama. Huyu bwana anasimamia hilo kanisa, kanisa ambalo anasimamia limejengwa, mjenzi aliyejenga ni kinyozi. Na hivi ninavyoongea na nyie anamalizia kanisa la pili. Naomba ukae. Yule bwana alikuwa ananisimulia, na hata hivi ninavyoongea ananiangalia kwenye television. Alikuwa ananisimulia anasema, mchungaji, siku nilipodhamiria, alikuwa anasikia tu nikifundisha hivi. Na tena niwaongezee, hajabatizwa kwenye kanisa hili. Hajabatizwa kwenye hili kanisa. Ila sala zake na sadaka zake zimefanya nini?
Zimekubaliwa.
Ananiambia, pastor, siku nilivyokusikia ukifundisha kwenye YouTube ukasema usife kabla hujajenga kanisa, usiondoke duniani kabla hujajenga kanisa. Anasema nikasema siku hiyo hiyo kwamba na mimi nitafanya hii kwa ajili ya Mungu, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Anasema nilipoenda nyumbani nikaongea na Mungu na kumwambia Mungu nibariki niweze kujenga kanisa. Anasema nilipata wateja, anasema unanyoa nywele mpaka ukifika nyumbani misuli inauma. Wewe hapo unanitazama, unaomba baraka ili nini? Baba nisaidie, biashara yangu ikomae baba. Nimesema vya kutosha. Hiyo ndio sababu. Katika kila tendo jema, kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Naomba ile clip watu waione kabla hatujasoma fungu la 10. Na mimi ngoja niangalie, maana kweli sijaiona hiyo clip. Alafu mafungu yaliyobakia nataka tuyasome huku tukiwa tumesimama. Ikiwa iko tayari. Iko tayari? Bado. Nyie ndiye mnaoona kuliko mimi. Haya, tayari? Tayari. Hebu angalieni hayo mazingira haya. Mmeyaona? Ni yule mama mliyemsaidia. Hayo ndiyo maisha. Nadhani naanza kupata picha. Mungu atusaidie sana. Najua kuna mtu ambaye ananitazama hapa anaweza kusema, lakini watu wa namna hiyo wako wengi, mbona mchungaji mnamsema huyu tu? Huyu ndiye ameshukiwa na neema sasa. Huyu ndiye ameshukiwa na hiyo neema. Mchungaji alishasoma fungu lile La 10, alafu baadaye nitaita wachungaji wote waje hapa mbele. Soma fungu la 10 hadi lile fungu la 12.
Aya ya 10 wa Korintho wa pili sura ya 9.
Mchungaji samahani, kabla hujaisoma naomba watu wote wasimame. Alafu wachungaji wote walioko hapa waje hapa mbele. Wewe ni mchungaji uko hapa, njoo hapa mbele. Kati wachungaji wanakuja hapa na mchungaji Elisha anajiandaa kusoma. Mikutano hii kwangu imekuwa ni mkutano wa pekee sana, Pastor Mjema. Watu ambao wameunga mkono mradi wa ujenzi wa kisima kumsaidia yule mjane pamoja na yule mgonjwa kule ambaye kila kitu kimeshakaa sawa sasa, ni watu ambao sikuwatarajia. Tumeshikana mkono na watu kutoka nchi mbalimbali. Pastor Mjema na Mzee Masanja, ile fedha mliopokea leo ile ni ya mtu kutoka Kongo kwenye vita. Mmenisikia ninachokisema? Mtu kutoka wapi? Kongo. Wachungaji wamepokea hiyo fedha leo. Hili lituguse. Wote mlioko hapa, haijalishi unafanya kazi gani, tunakwenda katika maombi ya baraka ya kiuchumi, lakini kwa masharti yaliyoandikwa hapa. Kwa masharti yaliyoandikwa hapa. Kuna wimbo tunaimba, na mwandama Bwana kwa alilonena. Ule wimbo katika lugha ya mkoloni ambao ndo tumetafsiri ndio unaleta maana kamili. When we walk with the Lord, with the light of his word. Ni katika mwangaza wa neno lake. Kwa hiyo lazima unapoomba simamia kwenye neno. Mchungaji, soma ile fungu la 10 sasa.
Wakorintho wa pili sura ya 9 aya 10. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazozihitaji.
Hallelujah.
Na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu.
Stop hapo. Rudia tena mchungaji, rudia tena. Sijasikia amina ya kubwa bado. Watu hawajaelewa kwamba hilo ni ombi tayari. Rudia tena mchungaji.
Korinto wa pili sura ya 9 aya 10. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazozihitaji, na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu.
11.
Yeye anasema yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu.
Rudia.
Yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu.
Rudia tena, rudia tena, ingia akilini vizuri.
Yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu. Ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Maana huduma hii takatifu mnaoifanya si kwamba itasaidia mahitaji ya watu wa Mungu tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Mungu.
Hili fungu tamu. Umeshaanza kuelewa kwa nini bado mambo yako hayajafunguka? Mchungaji Elisha, na wewe njoo sasa uungane na wachungaji hapa. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza mlioko hapa na wale ambao mnafuatilia, andika Hosea 10 fungu la 12. Iandike tu, hii ni baraka hii ya jioni ya leo. Wazee wa kanisa mlioko hapa na nyie nitawaita muda si mrefu. Najua mko wengi sana, lakini nitahitaji wazee wapatao 7 tu.
Hosea 10:12. Ukitaka uipate katika utamu wake vizuri, utaisoma kwenye Kiswahili cha kisasa, nami nakwenda kusoma sasa. Pandeni wema kwa faida yenu, nanyi mtavuna upendo. Limeni mashamba yaliyoachwa, maana wakati wa kunitafuta mimi Bwana umefika, nami nitawanyeshea baraka. Napenda kulitafsiri hili fungu kabla hatujaomba. Pandeni wema kwa faida yenu. Ukitenda wema ni kwa faida ya kwako wewe mwenyewe, nanyi mtavuna kitu gani? Upendo. Limeni mashamba yaliyoachwa. Nataka uitambue hiyo. Kuna watu kwenye jamii yetu wametelekezwa. Kuna watu kwenye jamii yetu wanaonekana hawana maana. Kuna watu kwenye jamii yetu hata kama ukimsaidia unaona kwamba hata kushukuru chochote. Hayo ni mashamba yaliyoachwa. Nendeni mkayalime hayo mashamba. Haleluya. Nendeni mkayalime. Namba 2, kuna matendo ya huruma yaliyoachwa. Nendeni ninyi mkayafanye kwa moyo. Usipende sana kuonyesha ukitendea watu wema. Labda Mungu amekwambia ufanye hivyo kwa ajili ya kufundishia, lakini fanya kwa siri, utavuna kwa wakati wake. Mkitaka mambo yenu yaende sawa sawa, toa kwa moyo, lakini bariki kazi ya Mungu. Imeandikwa hapo kabisa. Haitaishia hapo tu, lakini watu watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Naomba wazee 7 wa kujitolea wa kanisa waje hapa mbele. Nitakuwa upande wangu wa kulia. Nimeona mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Wametosha. Mtaenda na kulishika hilo box ambalo limejaa maombi ya watu na mipango ya watu. Mtalizunguka na kulishika kwa sharti moja tu, hizo taa hapo msiziguse, ila box hilo lizungukeni mkiwa mmelishikilia. Mimi hapa ninaongea na wachungaji kwa ajili ya kuwaandaa kwa hii program maalum. Piano itaendelea kupigwa mpaka mwisho kabisa wa maombi yote, asije akaacha. Wazee wa kanisa, kwa ajili ya wenzetu ambao wanatutazama online, naomba mlete hilo boksi mje nalo hapa. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu uning'azia, na nikimridhisha atanidumisha. Tamini niti pia kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Tutaomba tukiwa tumesimama hivi hivi, lakini ikiwa labda we mwenyewe unaona kwa jinsi ulivyo unatamani kukaa kupiga magoti, ni we mwenyewe. Lakini kwa haya maombi ya sasa hivi tutaomba tukiwa tumesimama, kwa kuwa ni maombi ya ishara ya baraka, na hatubarikiwi tukiwa tumekaa, tunabarikiwa tukiwa tunawajibika. Kwa hiyo ukiwa umesimama hivyo hivyo, isipokuwa wale tu ambao wameruhusiwa kukaa kwa sababu ya mazingira yao, wao hawataingia kwenye kundi hili.
Maombi yatafanyika mpaka mwisho, na wachungaji watakapomaliza, wazee wa kanisa watakuwa wanaomba kimoyomoyo, na mimi nitamalizia kwa kutamka baraka ya mwisho. Tunaanzia huku kwa Pastor Chiragi.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, mioyo yetu imeinuka juu kuutafuta uso wako katika kiti chako cha rehema. Sikia kuomba kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Baba mwema, asante kwa wakati huu. Ubariki watumishi wako na kuwajalia afya njema, na hivyo ndivyo tunavyoomba katika jina la Kristo, amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaporudi nyumbani, tupatie imani ya kuamini ya kwamba umetenda, na jina lako likatukuzwe katika jina lake Yesu. Amen.
Baba yetu unayetupenda sana, tunakushukuru kwa sababu mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kubarikiwa kwa familia zetu, na hata watoto wetu waliotanga mbali utawarejesha tena. Hivi ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen.
Mpenzi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kujibu maombi yetu. Tunakuomba utusaidie kwenda kwa unyenyekevu baada ya kupokea mibaraka utakayotupatia, tusije tukapotea, kwa jina lake Yesu, amen.
Asante Mungu wa mbinguni kwa utakaso wako. Asante kwa kuwa umetubariki baraka zote za kiroho na zote za kimwili, na umetuandaa tukulaki ujapo, kwa jina la Yesu, amen.
Baba wa mbinguni, asante sana kwa kubeba mizigo ya watoto wako. Nasi tunaomba tubaki huru mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Baba mwema, tunapohitimisha siku 10 za maombi, tupe mianzo mipya. Tujitoe na tutoe, tukaanze upya katika Kristo. Amina.
Rafiki Yesu mpendwa, tunasema asante kwa fursa uliotupatia ya kuwa katika hema yako jioni hii ya leo. Ombi la dhati katika jioni hii ya leo, upendo ukadumu kanisani, upendo ukadumu nyumbani, na ushirikiano nasi katika majukumu mbalimbali kapate kudumu, maana wewe umeahidi kuwa nasi sasa na hata milele. Ndio ndilo ombi letu Yesu Kristo, amina.
Baba, asante kutawala, asante kwa sababu umeonekana katika nyumba yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Sasa e Mfalme, kwa kuwa tumehitimisha vyema, ukawabariki tena watoto wako. Wabariki wanapotoka, wabariki wanapoingia. Wewe ambaye uko hapa, Bwana akakutimizie baraka hizi na kuzidi. Bwana akabariki kapu lako. Bwana akabariki chombo chako cha kukandia unga. Bwana akabariki mbegu zako za mashamba yako. Bwana akabariki mifugo yako. Bwana akabariki biashara zako. Lakini zaidi Bwana akaufinyange moyo wako upya. Roho ya kiburi ikang'oke, ikawe moyo wa unyenyekevu. Moyo wa uasi ukatolewe, ukawekwe moyo wa kutii. Baba, ukawafanya watoto wako kuwa nuru, na baraka zako huwa huchanganyi kabisa na maumivu. Kile ambacho sio chako kikapukutike, kile ambacho ni chako kikanawiri. Basi afya njema ni ya kwao, uponyaji ni wa kwao. Na wazee wa kanisa walioshikilia boksi hili wafanye kuwa vyombo vya kupitishia nguvu yako, ili chochote kilichoandikwa kwa imani kikashikwe na mkono usioonekana, kwa imani kikatazamwe na macho yasiyoonekana. Na asante kwa kuwa tayari umejibu. Tufundishe kuamini kwa Kwa jina la Yesu, amen. Bwana awabariki.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Southern Tanzania Union Mission, lakini wewe pia ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel ya Mahubiri TV, kwa namna pekee tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi katika wasaa huu wa maombi. Ni imani yetu kwamba umekuwa ni wasaa bora sana kwako, hasa tunapoanza masaa haya ya Sabato, lakini kuhitimisha safari yetu ya pekee ya siku 10 za maombi. Mpaka hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU pamoja na Mahubiri TV, lakini wale wote ambao wamesimamia shughuli hii ya kuratibu siku hizi 10 za maombi hapa katika kanisa la Adventista Sabato Luguruni, tunakutakia pumziko jema la usiku pamoja na Sabato njema, na tunakualika tena kesho katika ibada ambapo tutaendelea kuwa live kutokea hapa kanisa la Luguruni. Kwa heri na Bwana akubariki unapoendelea kuishi katika zile ahadi ambazo tumezipata katika siku hizi 10 za maombi.